Na urasta sasa, nataka uwatafsirie watu ambao wanatusikia rasta ni nini, kwa watu ambao hawajui maana ya rasta.
Cha kwanza kitu ambacho kinaitwa rasta, rasta ina masharti yake. Ukiwa rasta, kuna watu wanapenda kuiga marasta. Unakutana mtu fulani ni rasta, tuseme wale watu wa Jamaica wale ni marasta na wana mila zao. Kwa hiyo sisi watu wako Burundi ambao hatujui maana ya rasta ni nini, sisi tunadhania rasta ni kufuga.
Tunawasalimia wapenzi wetu wa Iciza TV. Kwenye microphone mimi Micheline, lakini leo nimeona acha tubadilishe mada kwa sababu kuna wengi wamesema kwamba sio vizuri kusema lugha moja, lazima tuchange change tuweke lugha mbili. Tukaona si mbaya, acha tuchange lugha ya Kiswahili, na tukaona acha kwanza tutembelee mjini ili tupate kujua mawili matatu kwa vijana hapa mjini. Ni hapa hapa Rumonge, na tuwasi mfanye subscribe, mshare, mcall like pamoja na komantere ili mpate kupata vitu vizuri ambavyo vinapatikana kwenye Iciza TV. Karibu sana, na pia nawatakia afya njema nyinyi wote ambao mnatutazama, wapendwa watazamaji wetu wa Iciza TV. Tena nawapenda sana, Mungu awaendelee kuwabariki, na tuwasi muweke subscribe jamani. Haya, niko na vijana wangu hapa watatu, nataka nizungumze nao. Acha kwanza wajitambulishe ili mpate kujua tunazungumza na wakina nani. Mambo?
Poa.
Ujambo?
Si jambo.
Unaitwa nani?
Ya, kwa jina maarufu mtaani naitwa Kofi kwa jina la mziki, lakini jina langu naitwa Mugaboni Hera Abdul Karim.
Mugabonihera Abdul Karim Kofi. Hayo ni majina ambayo ulipewa na wazazi wako.
Ya, Kofi ni jina la utani, lakini nilianza kulipewa kabla ya kujipa mimi, nilipewa na mzazi wangu.
Ya, naona kuna vitu ambavyo naona hapa mkichwa viko vizuri. Sijui vinatengenezwa wapi hapa hapa Rumonge wapi?
Ya, so unajua Uswahilini tuseme popote pako watoto wa mjini vitu kama hivi haviwezi kukosekana, juu ni vitu ambavyo haviombi kwenda kwa mashine, ni vitu vyenyewe unajimalizia peke yako na kiwavu tu.
Ndio kinavyo naona. Na watu ambao wanatuona kwamba wewe ni rasta. Na ni kitu gani ambacho kwenye urasta au ni tatizo gani, ni vitu gani ambavyo huwa unakutana navyo?
Sijawahi kutana na tatizo lolote katika ufugaji wangu wa rasta, kwa sababu rasta ni kitu ambacho nilikipenda kipindi ningali mdogo sana. Yaani ni kitu nilijikuta kimeniingia hemo mdamu. Nilikuwa hata nikienda kukoga na kuja nimekunja nywele, au sometimes naenda shule nilikuwa napenda kuenda nimekunja nywele sana, kwa sababu mzee wangu mwenyewe ni rasta. Kwa hiyo alikuwa anapenda kuona miziki ya Bob Marley sana tukiwa nyumbani. Kwa hiyo mimi muonekano wa Bob Marley ndio ulinifanya mimi mpaka nikapenda kuwa na rasta.
Na rasta, watu wanaosikia rasta ina tafsiri gani? Ni kitu gani ambacho kinatafsiriwa na rasta? Watu ambao hawajui rasta, kuna watu ambao wanaona mtu kama yuko na nywele amefuga fuga, wanaona kwamba ni rasta, lakini pembeni na urasta unakutana haipo rasta, ni kitu ambacho tu anajisikia afanye. Na wewe unasema kwamba wewe ni rasta na urasta wako ulianzia ukingali mdogo. Na urasta sasa, nataka uwatafsirie watu ambao wanatusikia rasta ni nini, kwa watu ambao hawajui maana ya rasta.
Cha kwanza kitu ambacho kinaitwa rasta, rasta ina masharti yake. Ukiwa rasta, kuna watu wanapenda kuiga marasta. Unakutana mtu fulani ni rasta, tuseme wale watu wa Jamaica wale ni marasta na wana mila zao. Kwa hiyo sisi watu wako Burundi ambao hatujui maana ya rasta ni nini, sisi tunadhania rasta ni kufuga dread ya, lakini rasta kama rasta ni mtu mwenyewe anakuwa yuko na mila yake na desturi, anafuga nywele kweli, lakini anakuwa na mila yake. Rasta ni mtu ambayo kwanza anapenda amani katika nafsi yake. Ya, rasta ni mtu mwenyewe yuko fair play sana kwa kila kitu. Rasta ni zungu kwa kila kitu. Kwanza ni mtu mwenye anapenda kucheka na watu. Ya, na kingine rasta huwa halagi nyama. Kwa hiyo ukiona mtu ana dread afu anakula nyama, huyo anakuwa na act rasta, inakuwa sio rasta.
Yeah. Ni mara ya kwanza nasikia kwamba rasta hali kwa sababu gani rasta hali nyama? Hii ni mara ya kwanza kabisa tangu niishi nisikia kama rasta hali nyama. Ni kitu gani haswa kilisababisha rasta asili nyama?
Ya, hilo swali litakuwa ligumu mimi kujibu, kwa sababu kipindi mimi naanza mambo ya urasta nilikuwa napenda kuambiwa, wewe unajiweka urasta utaacha kula nyama.
Kwa hiyo nikawa nauliza, nikawa naambiwa kawaida rasta huwa alagi nyama, rasta kabisa alagi nyama, kitu chochote cha damu rasta hawezi kula kabisa.
Wow, ni mara ya kwanza kusikia kama rasta hali nyama. Na tunataka turudie kwenye swala haswa la huyo udansa wako. Na ulianza lini na ulijisikiaje kwanza ili kujaje ili wewe ujisikie kama wewe ni dansa?
Ya. Mimi cha kwanza sehemu nilipokuwa naishi, jirani yetu walikuwa wanafanya marepetisio tungali wadogo, tunawaona wa makundi ya zamani kama vile Kashmani, MTK, yani makundi ya kitambo, si tungali wadogo. Kwa hiyo ile ya kwenda kuwa unapenda kwenda kuangalia repetisio za wenzako, mpaka na mimi nikajikuta nimeipenda vile vitu. Lakini mziki sikufunzwa na mtu, ni kitu ambacho nilijitia katika nafsi yangu, nasema hichi kitu nakipenda na nikatokea ukipenda kweli. Mimi nilikuwa nafikia siku mpaka nashindwa kula nyumbani juu ya kufuata marepetisio. Ya ningali mdogo huko miaka vile 10 hivyo. Ya. Kwa hiyo mziki ni kitu ambacho nimejitia yemo toka kitambo, yani sikufundishwa na mtu.
Kuna watu ambao wanasikia kwamba wewe ni dansa lakini hawaelewi dansa ni dansa ya aina gani. Na unapata tunahitaji kwamba uwaambie watu ambao wanatazama na wale ambao hawajui maana ya dansa, unafanya dansa ya aina gani?
Ya. Swali lizuri hilo, ni swali ambalo naweza kufumbua macho watu wengi. Aji kuna watu wanasema huko mwanamuziki tu, wenyewe wanakuwa nafikiria mwanamuziki ni kuimba. Kwa hiyo fani ya muziki zimegawika mara mbili. Fani ya muziki pako waimbaji na wachezaji, lakini wote wataitwa wanamuziki. Kwa hiyo wasanii ambayo wanaimba muziki tofauti na sisi, ila sisi tunafanya muziki kama vile wakina Pablo Mo, wakina Msamaria, wakina Famous, Tiger Breeze, wakina Bill Days, au ni wasanii ila wanafanya muziki. Tunakuja sasa nafasi nyingine huku ya wafanya muziki, lakini tofauti na wale ndo madansa. Ndo sisi pako emo kundi letu naitwa The King Dance, pako Kashmani, pako Chocolate, pako King WCB, pako ni kundi nyingi tu, pako Chocolate, pako King Mane. Kwa hiyo panapofanyika tamasha la wasanii wa kuimba, madansa lazima tuwepo. Ya, na sehemu panapofanyika concours de danse ya wadanser lazima wasanii wawepo. Ya.
Na kuna faida gani katika udansa wenu? Ni kitu gani ambacho mnakipata pale?
Ya, kitu ambacho tunapata katika muziki tukilingana na mji wetu wa Rumonge, tunajichukulia sisi tuko mastaa sana, kwa sababu tuko Wanyarumonge sisi wote, lakini watu wana hamu ya kuja kutuona sisi. Kwa hiyo ungekuwa mtu kujiita star ni ule mtu star, maana yake ni nyota. Kwa hiyo nyota ni kitu ambacho kinang'aa kila muda. Kwa hiyo ukishaona mko humu mjini afu mnafanya matokeo yenu kila baada ya wiki kama vile show, afu mnaona mnapata watu wanakuja kuwashuhudia mwe. Kwa hiyo nyewe nyota yenu bado inang'aa. Kwa hiyo mnaamua, ndio pale unasikia unajiita star. Hauwezi kufanya competition ya muziki ukapata watu ukakosa kujiita star. Na ukikosa watu mara nyingi utaona vile nyota yako imefifia. Kwa hiyo faida tunayoipata sisi, kwanza tunafanya mambo makubwa tofauti na ukiangalia umri wetu na dance ambazo tunazopiga hauwezi kuamini. Kwa hiyo tunashukuru tu Mungu, kama hivi competition imeisha ya Makamzi Shop, wa kwanza alikuwa ni $100. Ya, na MC bora ametoka ni huyu kijana anaitwa Popo na Ingolani, amepata shilingi 50,000. Kwa hiyo ni sifa ambayo anajitengenezea. Kwa hiyo biraka anapataga pataga biraka vya kusafiri kwenda kucheza sehemu tofauti.
Na ni kitu gani ambacho mnakutana nacho katika ustaa? Kwa sababu najua kwamba ustaa sio kitu chepesi, mnakutana na mambo tofauti na vitu vingi na vikwazo vingi. Ni vitu gani ambavyo mnakutana navyo katika ustaa?
Ya, swali lako lizuri kabisa, ni swali ambalo ni kuaga na hamu niulizwe nalo na watu, sio mimi mwenyewe kujiongelea. Kikubwa zaidi ustaa, matatizo ambayo tunayokutana nayo katika ustaa wetu ni chuki za kibinafsi. Bora mtu aoneshe chuki ya moja kwa moja kuliko kuwa na chuki ya kibinafsi. Chuki ya moja kwa moja unakuwa unamuelewa huyu ana chuki na mimi, unajua gisi utaweza ya kumkwepa.
Lakini Rumonge tuna chuki za kibinafsi sisi kwa sisi, afu watuambianagi, tunajikuta tu matokeo yanatokea, umekuja kufanyiwa mbaya, afu saa mtu ya, na mtu wa karibu yako, afu baadaye unamsikia Mligala anaongea, nilikuwa namkomesha, yes anajifanyaga ni mjanja, nilikuwaga nimemuweka ya.
Na mtu wa karibu.
Kwa hiyo bifu za hivyo kifupi hazifai, bora mtu akashika uchawi akajua ni mchawi ya.
Kama mnavyotuona tunaendelea kuzungumza na hawa vijana ambao tumekuta hapa saluni, na ni mjini jamani, ni mjini Rumonge, ni mkoa wa Rumonge, no ya mpate kupata vitu vizuri. Na tunataka kujua kwamba ni faida gani, ni kitu gani Mtu anaweza kusema kwamba huyu ustaa, huyu mdansa kabisa wapi? Na wakati ulipoanza udansi katika jamii au katika familia yako walichukuliaje?
Ya, cha kwanza nilipoanza mziki homo wa kupenda, kwa sababu nilianza mziki ningali mtoto mdogo, afu nilikuwa ninasoma ya. Kwa hiyo ni kila mtu aweze kufurahia mtoto wake afeli katika masomo kisa mziki, bora ufeli unapata hela.
Anafeli katika masomo.
Kwa hiyo lile swala lilifanya nilichukua muda kweli siongei na familia kidogo kwa sababu ya masomo. Ya, naambiwa kati ya masomo au mziki chagua kitu kimoja. Kama hutaki kusoma we toka hapa, vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu nilikuwa napenda mziki, nilikuwa nafikia stage naenda shuleni na radio, nikaamua kusoma ikifika saa 4. Ya, kwa sababu mimi nilisomea konsila toka ninaanza masomo konsila ya, na nilishia la 9. Ya. Kwa hiyo ilikuwa inafikia mpaka naenda shuleni na radio, ikifika muda wa mapumziko tunajibinda na rafiki zangu tunacheza mziki. Kwa hiyo ile hali walimu wakaielewa, mama akaielewa, ikafikia mpaka nikafukuzwa masomo. Ya, nikaenda kusemewa shuleni, tatizo likajulikana, tatizo fulani. Lakini nilipata bahati, sikuambiwa eti kama hutaki kuacha mziki heba masomo. Niliambiwa kama utafanya vitu vyako fuatilia na masomo.
Endelea na masomo kwa sababu vyote vinaunganisha.
Kwa hiyo nikawa nimepata uhuru mimi.
Ukasoma na pia
Nikasoma na mziki nikawa nacheza.
na muziki ukaendelea.
Ya,
Na katika huyo mziki ni kitu gani ambacho ushakutana nacho kwenye stage kikakufurahisha ama kikakufelisha kana kwamba umefeli? Ni kitu gani ambacho ulishakutana nacho?
swali lizuri sana. Kabla ya hapo ilibidi nianze kumiliki kundi langu mimi ambalo lilikuwa linaitwa The King Dance. Na ndo hawa wote unaona hapo. Ya. Huu tumeanza naye, na kama kuna madansa zaidi ya 400 mwa Rumonge, 300 wanaweza kuwa walipitia mikono yangu nayo hapana vijua. So, competition ya wadanseri yenye inafanyika hapa naipenda kwa sababu ni wale wale waliopitiaga mikono yangu, na ndio hizo kundi kubwa za unasikia, tofauti na Kashmani na hiyo King Money unasikia. Lakini kundi zote za unaona utasikiaga hapa Rumonge, basi ujue madansa wengi walitokaga mikono ya Kofi, ambayo ni kundi linaloitwa King Dance, tofauti na King Money na hiyo Kashmani na kundi limoja linaloitwa The Chocolate. Ila The Chocolate kuna baadhi ambayo tulianza nao. Nilikuwa nipo mdogo, lakini nilikuwa nafundisha watu wakubwa kutokana na talaa yenyewe nilikuwa nayo. Juu muziki nilikuwa nishaufanya kama kazi. Kwa hiyo kitu ambacho kinanifurahisha sana katika stage, kwanza mtu wa uanzaji vizuri. Tulikuwa tunaanza demi finale, tunatoka wa kwanza, wa pili, ila tukifika finale, kwa sababu kundi letu bado lingali lidogo, alijawa na jina, alijakuwa tuseme, tunaamua kupigwa igere ya nyuma, tunaamua kutolewa nafasi ya watano, tuko nafasi ya wa kwanza tunaonekana kabisa.
Alijakuwa.
Ila ile hali nikawa naielewa, nikawa natiliwa chini, nashauriwa, naambia hauwezi kuanza kitu na hapo hapo ukapata mafanikio. Wewe struggle kwanza, kuna siku utakuja kupata mafanikio. Kwa hiyo nishukuru Mungu mpaka nikachukua kombe ushindi mara tatu kufuatanisha. Kwa hiyo nikawa nimeacha kundi langu, nikawa nimesimamisha lisiendelee nacheza muziki.
Ni comment gani ambayo ushakutana nayo na ikakuumiza?
Kwanza ningependa nirudie nikujibu swali lako, uliniuliza kitu gani nishapata kwenye muziki, sijui cha matatizo ya. Na kingine ni mtu mimi napenda kufuatiliwa sana katika muziki wangu. Kundi langu linapoingia, kama gisi nilivyokuambia, bora mtu muonyeshe chuki ya moja kwa moja kuliko kumuonyesha chuki ya kibinafsi. Nishakatiwa muziki kiasi ya mara tatu, mimi niko kwenye show na mpaka kundi langu linafikiwa kuzoofika, danseri anaingia na susim stage, Madansa wangu wanafanya kitu ambacho sio kawaida, lakini kwa kutokana na jinsi watu wanavyonizoea sio kawaida yangu, wanakuwa wanaelewa kuna kitu fulani show hapo ya, na ukiangalia tu unaona vile kuna kitu ambacho kinakuwa kimetokea ya
Labda kuna kitu ambacho kinaendelea. Ulishakutana na hiyo comment ambayo inakuumiza sana?
humu mtaani sana.
Ni comment gani ambayo ulishakutana nayo ikakuumiza?
Ya comment shaga yani nikikutana nayo inaniumiza. Ni ule mtu ambaye juu kama gisi nimekuambia makundi yote hapa ni kama vile alitoka kwenye mikono yangu. Ama comment mbaya ni ile yenye madansa walitoka katika mikono yangu, japokuwa tuko kwenye competition sisi yote, wanakaa wananiongelea mimi, na wakati mimi nafurahi kwa kuona nimewalea, alafu na wenyewe wanafanya kundi lao, tunakuwa tunapinzana nao, lakini wakiwa wanakaa mfano sio mara nyingi sana, lakini wanapendaga wanajikuta tu.
Na wakati wewe ndio
Kwa mfano mtu anapita anaambia kofia atawaua, mimi si ndio niliwafundisha, lakini wenyewe wanaamua kutupia, hatuwezi, mtoto mdogo nini na nini. Kwa hiyo kwa ile mimi siipendagi, ni kitu ambacho kinaboa mkichwa yani.
Kwa kumalizia kipindi chetu, ni comment gani ambayo nzuri nzuri kabisa ulikutana nayo na ukafurahia kusema yes, nimefurahi?
Ya, kila tukimalizaga show sikosagi hela fair play, sijui ka enjoy kafanye nini, umenifurahisha sana, vitu kama hivi ama ndio nafurahi sana.
Kwa kumalizia kipindi chetu tunamaliza tukiwashukuru sana nyinyi ambao mmekubali mkaitika wito wetu. Ni kitu gani ambacho cha mwisho unaweza aidha ukawaambia watu ambao wako wanatutazama, watazamaji wetu wa Iciza TV, ni kitu gani cha kushukuru ambacho unaweza ukasema kwa kumalizia kipindi chetu?
Ya, nashukuru sana kwa kuona mmetufanyia kitu ambacho Rumonge japokuwa vipo ila sio sana kama mwe, na ni vigumu sana wengine kufika mjini kuja kufanya interview. Ya, na ukiangalia pana TV nyingi mu mtaani, lakini vigumu sana wafanye interview na sisi. Ndio yale nimekuambia, chuki za kibinafsi, wanaona sisi tukishaonekana hivyo tunaweza kuwashinda power. Kwa hiyo watu wenye ambao wako wanafuatilia hii Iciza TV wazidi kufuatilia. Ya, ni TV ambayo iko imara sana. Ya, ni TV ambayo kimonekano wangu naona ni TV nzuri sana ambayo inavutia kwa maandalizi yao ya kamera, ya kwa kila kitu. Kwa hiyo nawashukuru sana na watu wazidi kuwafuatilia kabisa.
Na sisi tunakushukuru sana. Acha tuwashukuru ambao wako wanatazama wenye Iciza TV, tukiwakumbusha tena kushare, kufanya subscribe, comment pamoja na partage, mpate mwatumie wenzenu wapate kupata vitu vizuri ambavyo vinapitia kwenye Iciza TV. Na tukiwasi please please mweke sabone ili mpate kupata vitu, na tunawapenda sana, tuambie bye bye.